Reception ya unalipia hapo, ukishamaliza kulipa kisha unaenda, yani unalipa, ukishamaliza kulipa unapewa receipt. Ukishapewa receipt hiyo unaenda kutafuta nafasi yako mahali pazuri ukae. So mimi nilifanya nini? Niliingia pale ndani kwenda kutafuta mahali pazuri ambapo tulikuwa tunaenda kuchukua, kuna ka space tulikuwa tumelipa sisi wote tukae kama vile tumekuja huko. Those are our guys ambao tunafanya nao kazi. Huyu anaitwa Sharo, mwingine anaitwa Isaac, mwingine anaitwa Meshaka, mwingine anaitwa huyu naye anaitwa Manu. Unamuona hivyo, unaona anafurahia kwa hivyo because ni siku yake ya kwanza, but it is very enjoyable. Na yule mwingine anaitwa Sophie ambaye amefurahia, alafu wa nyuma kule anaitwa Isaac. Alafu sasa kitu yenye nilikuwa hapa ni kwamba lazima mngojee ijae ndio ondoke iwavukishe. So ilikuwa tunaenjoy hiyo siku. Hao ni watu wanaingia, utaona jamaa anajaribu kutembea kwenda kuangalia nje, na hapo ni watu wanakuwa wanaangalia, unaona hao kwa wanalipa wanarudi, ukilipa hivyo unakuja unatafuta space unakaa. It is so very enjoyable, very so very enjoyable. Haya, hapo ni nje, unatoka nje kwa maji, naenda kuangalia alafu kisha naona so pale side ambao unaona pale kuna ferry inaonekana, so hiyo pia ferry inaenda. So wakati inakuja ile ingine inaenda, so vile hii imetoka huko ilikuja, kuna ile ishaenda, alafu sasa hii ndio imebaki standby, na ile kuna nyingine itakuonyesha water bus ambayo iko hapo kando ambayo iko standby pia, so zinafanya kazi, na hiyo ni water bus. Hiyo ni side ya watu wa ferry, hiyo ni kampuni ya ferry inasimama kule inabeba watu. Alafu kuna kitu. Okay, hiyo ni maji, haya ni maji, alafu hiyo ni sasa water bus ndio hiyo. Kwa wale hawajaiona water bus ndio hiyo. Siku ya leo mkaweze kuiona water bus, yani basi inakimbia juu ya maji. Wewe nakwambia hujaiona basi inakimbia juu ya maji. Wacha ferry. Hii ni basi inaitwa water bus inakimbia juu ya maji. Alafu ukirudi huko unaangalia kule na ndio hiyo imeandikwa hata yenyewe water bus pale, ndio dereva anakaa pale juu. Alafu hapa ni hii yetu ambayo sisi tumekaa. Kisha ukiangalia kwa maji hapo hivyo unaona kuna maji yamesimama, ikishamaliza inang'oa nanga inaondoka. Alafu kuna kitu ambayo ni mzuri yenye niliona kwa hii kitu. Hii boat huanga inaenda kwa siku, inaenda trip sita, inaenda mara mbili huko, mara tatu huko, inarudi mara tatu. Nikifika saa 12 kama wewe umechelewa huku Mbita, wewe hujui utalala huko, haijalishi utalala wapi, ulale wapi, tafuta nyumba ulale, kwa sababu hakuna any means ya kwenda hapo. Alafu kitu niliona challenge ambayo iko hapo kwamba hizi boat zikishaisha, water bus ikiisha ama ferry ishe, useme unaenda kuchukua ili inaitwanga kamoto boat. Kamoto boat kako so very expensive, nakwambia mtu mmoja ulipie shilingi 8,000 ndio kupeleke, kwa sababu ni kama unaihire. So that's the challenge ambayo niona, lakini these people that just enjoy life here. Mimi ndio huyo.